Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema utupayo tena, asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka utukirimiazo, asante kwa sababu ya uaminifu wako siku hata siku, asante kwa sababu ya masaa yaliyokwisha kupita, asante kwa sababu ya mema mengi ambayo tumepokea, asante kwa sababu umetushindia, umefanyika Ebenezeri, hata sasa wewe ni sehemu ya msaada wetu. Ndivyo ambavyo Mungu tunaliazimisha jina lako na kukutukuza na kukuhimidi. Jioni hii e Bwana, tumesogea hemani mwako, tunatamani kula na kunywa, lakini katika wewe tunatoshelezwa vyote. Na kusi e Bwana, kupitia mwanao Yesu Kristo, ukaachilie ile neema ambayo umeikusudia kwa siku ya leo, ukaachilie kile kibali ambacho umekikusudia kwa siku ya leo, ukaachilie ile nguvu ambayo umeikusudia kwa siku ya leo, ukaachilie ile njia ambayo umeikusudia tena, ukafanye wokovu kwa yule ambaye Bwana umemkusudia. Nitumike kama chombo tu mbele zako, nami Mungu niko tayari kupitisha kile ambacho Mungu unakihitaji kwa watoto wako. Sema nasi sawasawa na mapenzi ya kwako, sema nasi sawasawa na makusudi yako katika maisha yetu. E Bwana, uwe ndani yetu nasi tuwe ndani yako, sawasawa na mapenzi ya kwako, ili tukazae sana na kustawi. Tujalie neema e Bwana tunapokuwepo hemani mwako, tujalie neema e Bwana tunapolisikiliza neno lako, tujalie neema yako e Bwana tunapopasogelea patakatifu pako, tujue namna ya kuenenda na wewe, ili tupokee kile ambacho umekikusudia. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tumeomba, amen, amen, amen. Asante sana Praise, Mungu awabariki sana. Oh, asante sana kaka Chobia, asante sana. Oh Jesus, so, nikikuona huku nasikia kufurahi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Jana tulisogea kidogo kwenye eneo la pili katika eneo la tano la Mungu anataka nini kwako. Ni eneo la pili la kifungu, lakini ni eneo la tano la agizo. Yaani kwenye yale matakwa ambayo Mungu anataka kwa mwanadamu ni eneo la tano ambalo tutakuwa tumejifunza. Manne yanatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ule wa 12, anasema pale mambo manne, lakini kwenye Mika 6 mstari ule wa 8 anasema pale mambo matatu, anasema pale mambo matatu. Mika 6 mstari wa 8, Mika 6:8 unasema e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema Bwana, na Bwana anataka nini kwako? Na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki. Moja, kutenda haki. Mbili, kupenda rehema, kupenda rehema. Tatu, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Nikazungumza habari za haki, ya kwamba haki ni mfumo wa kimungu ulio ndani ya mtu, au tunaweza kusema ni uungu wa Mungu, ni mfumo wa uungu wa Mungu ndani ya mtu katika utendaji. Na tukaangalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 21. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 21 unasema, yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yenu. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yenu. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yenu, ili Sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa mwenye haki tayari, hakuhitaji chochote ili kupata haki. Kristo kama Mungu, Kristo kama mwana wa Mungu alikuwa mwenye haki tayari, lakini sisi tulikuwa ni wenye dhambi toka asili. Kwa hiyo Mungu akamfanya yeye kuwa dhambi, asiyejua dhambi kuwa dhambi, ili sisi tufanyike haki ya Mungu. Kwa hiyo tunakuwa haki ya Mungu, au tunaweza kufanya haki kwa watu na kwa jamii, kwa sababu sisi tumeshakuwa haki ya Mungu. Mungu si mwanadamu wala aseme uongo, na Mungu akitenda anatenda kwa haki. Kama Mungu anatenda kwa haki, sisi tunapofanyika kuwa haki ya Mungu, maana yake ule utendaji wa Mungu unakuwa ndani yetu, nasi tunafanya sawasawa na vile Mungu ataka. Okay, sawa. Yaani John njoo. Shabili nakutoa unaandika eh? Mwalimu njoo hapa mara moja. Wewe endelea kuandika kwa sababu unajua nikimaliza nitakupa kazi. Yaani simama hapa mwalimu. Sisi asili madhabahu zetu na miungu ya kabila zetu na miungu ya baba zetu haikuwa na haki ya sisi kumiliki, haikuwa na haki ya sisi kuinuliwa, haikuwa na haki ya sisi kuongezeka, haikuwa na haki wengine ya kuolewa au kuoa, haikuwa na haki ya wengine kuzaa. Miungu ya baba zetu. Kristo anatuondoa huku, anatupeleka kwa baba yake, alafu yeye anakuja anasimama eneo letu. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo anatutoa sisi kwenye ile Mungu, anatupeleka kwa Mungu ambaye ni baba yake, alafu yeye anaitika kwa madhabahu na miungu. Sijui kama naeleweka, sijui kama naeleweka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mkaketi, kwa sababu hiyo sisi tunafanyika haki ya Mungu katika Kristo Yesu, aliyechukua madhaifu yetu, aliyechukua dhambi zetu, aliyechukua uharibifu wetu, aliyechukua mashtaka yetu. Sisi hatuna mashtaka tena tukiwa ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye amechukua mashtaka yetu. Na hapa lazima kuelewa, ili tutende haki ni lazima kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yetu. Nje ya hapo, Paulo anasemaje? Nitakalo kutenda silitendi, nisilolitaka nalitenda. Yaani automatic, wewe kama mwanadamu, kuna vitu tu katika wanadamu hutoweza. Hivi Sumila, nimekuumiza alafu unitendee haki. Nimekutenda, nimekuliza, nimekutoa machozi, nimekuumiza kwa kiwango hicho, alafu nije uniite katika namna ya haki, unijalie na kunigawia sawa sawa. Sio rahisi kiwanadamu, sio rahisi kiwanadamu, lakini katika Kristo tunakuwa na haki. Warumi, tulisoma Warumi 3:22-25. Leo naomba nisogee kidogo mbele. Nimeweka msisitizo hiyo Warumi 3:22-25. Ninataka nisogee mbele kidogo. Nimeweka msisitizo ili mjue thamani ambayo Kristo ameifanya na tunawezaje kutenda haki. Kwa sababu hapa anasema tu kutenda haki na kupenda rehema. Kutenda haki na kupenda rehema. Kutenda haki ni kwa kwako, ni wajibu wako ukiwa ndani ya Kristo, ni sehemu ya maisha yako ya Kikristo haki. Nje ya Kristo fanya unavyoweza, lakini ndani ya Kristo haki ni sehemu ya maisha yako. Naam. Aise, nisaidie maiki. Oh, na aise, mbona mnanifanyia hivyo basi? Leo kama vile Wakolosai 1:23. Kolosai 1:23. Jesus. Ninatamani hapa ukielewa kuna vitu havitakutesa. Nakwambia ukweli, hautateseka.
Kolosai 1:13.
13, yes.
Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Alienda kwenye zile madhabahu za gizani
Akatuhamisha
akatuhamisha. Ndio nilichokuwa nafanya hapa.
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Aha. Sasa maana yake nini? Hapa ninataka niwaambie, ndio maana mara ya kwanza naanza niliwaambia kuna madhabahu msizichokoze. Mnakumbuka niliwasisitiza sana, msiende ukaanza kusema nang'oa madhabahu ya baba, na una Yesu unang'oaje? Yaani ni mtu dhaifu tu wewe, ukienda ukigusa tu ikikupiga umeanguka chali huko. Yaani ukienda ukaigusa inasema ngoja tuachilie magonjwa kila siku. Benjamin, acha kucheza naye, iache, kwa sababu wewe hujui misingi yake na hujui ukubwa wake. Wewe kitu ambacho unaweza kukifanya leo ni kumwamini Yesu fullest, yaani kumwamini Yesu full. Ukimwamini yeye anatoka hapo, anakutoa wewe na kitovu kule, anakutoa wewe na matambiko, anakutoa wewe na sadaka, anakutoa wewe na kafara, anakuhamisha. Na vikikufuatilia havikukuti wewe, vinamkuta yeye. Sijui naeleweka? Kwa hiyo hutapambana na habari za vitovu, hutapambana na habari sijui za huta. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametuondoa katika hizo madhabahu, na yeye yuko hapo kutuprotect hizo madhabahu zisitufikie. Si kama naeleweka? Na hapa tumeteseka sana, tumeteseka sana kwa sababu hatukujua thamani ya Kristo. Kama yeye ameenda huko kwenye uchawi, wewe unaenda kufanya nini? Yaani leo hii unaendaje kwenye hizo madhabahu? Wewe unaenda kama nani? Yaani unaenda kwenye hizo madhabahu kama nani? Kwa right ipi ulionayo kwenda? Wewe unapotakiwa kwenda ni kwa Kristo. Badala ya kukimbilia kwa Kristo unakimbilia madhabahu. Yanakusaidia nini? Wewe haupo huko, hayana uhalali na wewe. Sijui naeleweka au nawaangalia kama bado hamjanielewa. Yaani wewe hukutakiwa kufika hapo ulipo. Yesu akakuondoa, akakudhamini. Yaani ni sawasawa ulikuwa na kesi mahakamani, alafu ukadhaminiwa, alafu ulivyodhaminiwa ukatoroka. Ulipotoroka aliyekudhamini akahukumiwa kifungo ambacho ulistahili wewe kufungwa. Kwa hiyo yeye amefungwa sawasawa na adhabu ambayo wewe ulitakiwa kupatiwa. Kwa hiyo wewe uko huru kwa sababu yeye amekubali kufungwa. Unaeleweka? Sasa ukijua hivyo utajua unatakiwa kuwekeza wapi. Wekeza kwa Kristo. Sijui naeleweka? Wekeza kwa Kristo, alafu Kristo akupiganie. Na ndio pale neno linasema nanyi mtanyamaza kimya. Unawezaje kunyamaza kimya wakati unaumia? Unawezaje kunyamaza kimya wakati vita ipo? Kwa sababu yuko anayekupigania. Wangapi wanafuga mbwa? Okay. Ukisikia mbwa anabweka, si unajua niko salama, amemuona. Au ukasikia mlango unagongwa alafu mbwa hajabweka, unatokaga tu unakimbia hivi, watakumaliza hapo hapo. Lazima utoke kwa akili. Kwa nini mna mbwa? Kwa nini mpaka mlango unagongwa mbwa hata hajasema oh, ni nani? Ni wa nyumbani? Ni mwizi? Mbwa ameshakufa au nini? Alafu ndo unaweza ukasema sipiti mlango wa mbele uliogongwa, nitapita mlango wa nyuma. Inaeleweka? Wakristo wengi tumehubiriwa habari za kupambana na kuvunja madhabahu. Hata mimi nilifundisha kabisa kuvunja madhabahu, kubomoa, sikuwa na ufahamu. Lakini leo hii nimejua hamna cha kubomoa. Mimi nabomokea kwa Yesu, nabomokea kwa Yesu. Yaani nibomokee hapo, yeye akabomoe kule. Si inaeleweka? Kwa sababu najipa kazi ambayo sitaiweza. Yaani wewe kupambana na miungu yenu wewe. Hey, imekula damu miaka toka wewe hujazaliwa, bibi zako wameilisha, babu zako, babu wa babu zako. Wewe leo hivi sio kwa jina la Yesu navunja hiyo madhabahu, nabomoa, nabomoa. Hey! Ipi hiyo inayobomoka kirahisi hivyo yani? Na mimi nisaidieni niombe ya kirahisi hivyo, nabomoa navunja. Hey!
Aise, zamani hizo tuliteseka, ila sasa tuna maarifa. Wewe ay, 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 mi sihangaiki kuvunja kubomoa, mi nakimbia nikabomoke kwa Yesu, hapo nibomoke, alafu yeye akabomoe kule. Sijui naeleweka. Sasa ili utende haki lazima ndani Kristo awepo. Kwenye ile Warumi 3:22, 25 kuna kuvumilia, kuna kuvumilia. Yaani unatenda haki ukivumilia, ukitarajia matokeo tofauti na yale ambayo unayaona leo. Okay, tusogee kidogo. Leo nataka nisogee kwenye Isaya, si inatosha nisogee padogo. Jesus, nataka nikwambie mtu wa Mungu, lile neno linalosema vilivyoliwa na palale na madumadu vitarejeshwa, vinarejeshwa na yeye Kristo. We huwezi kujipambania, ni mtu dhaifu sana. Yaani tu ukiguswa kidogo hivyo unalia, kidogo tu unalia. Sasa unaweza kupambana na hivyo vikubwa hivyo? Pambana tu na imani kwa Kristo, nakwambia ukweli. Yaani kama tu mtoto wako anaweza kukuuliza kwa kuto kusikiliza, unataka uchezee mamiungu madhabahu, utaharibu matokeo yako. Achana nayo, yaache. We jikaze kwa Kristo. Mimi nasisitiza sana, yaani wewe ile ukiamka ni Kristo, ukilala ni Kristo, ukitembea ni Kristo. Yaani ni sawa na ile ukiamka nshale, ukicheka nshale, ukisimama nshale. Mnajua mambo ya nshale nshale na wewe iwe hivyo, yaani nshale nshale. Sasa na wewe uwe Kristo Kristo. Ninakwambia hutapambana na mtu, hutapambana na mchawi, hutapambana na uganga, hutapambana sijui na nini, na hata maombi yako hayatakuwa maombi hayo ya kujitesa. Mimi mwenyewe nimejitesa nyinyi, najua nimejitesa. Sisi kwetu kuoa ni ishu, kuoa tu hii ni ishu. Madhabahu ya kwetu sisi haitaki kuoa, si nataka uzae tu, wewe una watoto 20, 30, 33, safi, yani kama baba yangu hivi, yani timu za mpira mbili na wakucheza nje wapo, safi. Madhabahu za kwetu zinataka hivyo. Eti ukae na kamama kamoja nyumbani hivi unachelewa. Sasa leo huyu ana wawili, yule ana watatu, yule ana mmoja, yule ana hivyo, yaani ndio hivyo. Hata wadogo, mimi na mdogo wangu leo hii ana watoto 12, mdogo wangu anacheza na madhabahu ya kwetu 12, alafu mtu aliyezaa wengi wawili. Hata mchezo na mama madhabahu wewe, sio mchezo. Sasa wewe ungeangalia mchungaji wako hapa, ningekuwa sijaokoka ningekuwa na wangapi? Mchale mchale. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuonyeshe umuhimu wa Kristo kwenye maisha, umuhimu wa Kristo. Watu wengi tumeitwa kwa jina la Wakristo, lakini hatuna sifa hizo, hatujafikia. Okay, sawa, twende Isaya, tutasogea kidogo. Isaya 45 mstari ule wa 24
Na nne maandiko
na 25, 24 na 25.
24, 25.
Aha.
Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka.
Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Sasa ukipewa haki lazima utende haki. Sisi tunahesabiwa kama wazao wa Israeli kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu ya matendo au sio kwa sababu ya agano. Tunahesabiwa ya kwamba sisi ni Waisraeli pamoja na Kristo, yaani Kristo ametupa taifa jipya. Yaani mimi sio Mtanzania, na uraia wa nchi hizi nchi mbili, Tanzania na mbinguni. Wa mbinguni naupata kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo nina haki za Israeli za agano, kwa sababu ya Kristo Yesu. Nina haki za kumiliki, nina haki za kukanyaga nge na nyoka, nina haki ya kupaingia patakatifu kwa sababu ya Kristo. Ukimuondoa Kristo ndani ya Sumila, Sumila yani ni hey, Yesu Yesu Yesu. Sasa kukuta sasa hivi nilikuwa nimevaa kaniki nyeusi napiga yaani ukimtoa Kristo sasa kuta hapa nishapigwa kaniki yangu nyeusi yani, lakini kwa sababu ya Kristo ninakanyaga nge na nyoka. Ninaeleweka? Sasa kama mimi nimepewa haki ya utaifa wa Mungu kupitia Kristo Yesu, hapa anasema Bwana, Bwana, ukumbuke Bwana, Bwana. Kristo alikuwa tangu. Kisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo Kristo alikuwepo before kuja kwenye physical. Sasa kama mimi nimehesabiwa haki katika Kristo, mimi natakiwa kutenda haki. Nasisitiza hapa, kama nimehesabiwa haki katika Kristo na ninajua nimehesabiwa haki, mimi sitakiwi kudhulumu. Yaani ukimkuta anaitwa Mkristo alafu ni corrupt, huyo sio Mkristo. Ukimkuta Mkristo kabisa ni Mkristo na hatendi ya haki, huyo hajui hata maana ya Ukristo ni nini. Ni wahovyo, wanatuharibia dini yetu. Na kwenye kutenda haki ni lazima kukubali kuachilia. Si inaeleweka? Yaani kwenye kutenda haki ni lazima kukubali kuachilia. Yaani nimekuumiza sawa, na kweli nimekuumiza, lakini lazima kuachilia maumivu, alafu nitendee haki. Yesu aliacha enzi ili sisi tupate haki. Aliacha ufalme, aliacha uwana, akahesabiwa katika dhambi ili sisi tuhesabiwe watakatifu. Kwa hiyo katika kutenda haki ni lazima kuachilia. Acheni kung'ang'ania vitu. Yaani mkitaka mtende haki, acheni kung'ang'ania vitu. Alinitenda, alinifanyia, ilikuwa kwa mtu anayetakiwa kutenda haki lazima kuachilia. Na kuachilia najua sio rahisi, lakini katika neema ya Mungu tunaachilia. Halo, ninaeleweka? Ninaeleweka? Ili utende haki lazima uachilie. Yaani ni principle ya haki. Principle ya haki ni kurelease. Basi ukiweza kuachilia unatenda haki, lakini ukiwa ni mtu wa hivi huwezi. Kwa nini? Kwa sababu itakurudia tu. Ah, nani namsamehe nani? John huyu wa jana huyu mbona anatakiwa umpitishie huyu aliyekuwa anakusema na yule mama nani akaja kukwambia. Huwezi. Ngoja nikusomee, nataka nisome neno jingine tofauti kidogo, lakini tutarudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorinto wa pili, I wish. Oh, Jesus. Sikutamani kusema huko, lakini nasikia tu nasukumwa nikwambie. Wakorinto wa pili 12:9. Kwa nini ili utende haki ni lazima uachilie? Wakorinto wa pili.
Wakorinto 2:9.
Ndio.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha,
Neema yangu ya kutosha,
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kuna sehemu wewe ni dhaifu, ni mnyonge, lakini uweza wa Mungu unatimilika hapo katika huo udhaifu wako.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae.
Nitajisifia udhaifu ili uweza wa Kristo unijilie juu yako. Hauwezi kuja kama sio mtu wa kuachia. Neema haiwezi kuwepo kama ni mtu unayeng'ang'ania, haipo hiyo neema. Kuna vitu lazima muachie ili neema ije ikupeleke hatua nyingine. Ukikaa hapo umekaza, umekaza tu moyo wako, umekaza roho yako, umekaza akili yako, neema haikuchukui, inakuacha kwanza mpaka umeacha, ndio inakuchukua inakupeleka hatua nyingine.
Wako watu wameshindwa kufikia sehemu nyingine, hatua ya pili, kwa sababu wameshika tena, walioyashika ni maumivu, walioyashika ni yale yaliyowaumiza, walioyashika ni yale yaliyowachukiza. Hawajashika vilivyo vizuri, wameshika zilizo taabu, wameshika yaliyo masumbufu, wameshika yaliyo mahangaiko. Neema ya Mungu haiko hapo, huwezi kutenda haki. Naongea na mtu hapa, mnanielewa watu wa Mungu? Ili utende haki, principle to release. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, oh Jesus, why? Ni somo jingine kabisa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Oh Jesus, Jesus. Ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 28 utaona kitu cha kushangaza. Kitabu cha Mwanzo 32 alafu 7 mpaka 8 naieleza, alafu utasoma tu. Nataka kukwambia principle ya kuachia. Yakobo hapa utakuta story ya Yakobo na Esau. Yakobo ni mzaliwa wa pili wa Isaka. Esau ni mzaliwa wa kwanza wa haki wa Isaka. Lakini Yakobo toka tumboni amemng'ang'ania Esau, toka tumboni ameshikilia mguu wake akitaka yeye awe Esau arudi nyuma, yeye atoke kwanza, awe wa kwanza kuzaliwa. Hakufanikiwa. Alipozaliwa mama yake akampa Yakobo. Yakobo ni kung'ang'ania, akapewa jina la Yakobo, lakini baba yake amezeeka kiwango ambacho hawezi kuona. Mama yake anamwambia Yakobo, mzee anataka kumbariki Esau kwa sababu ya uzalio. Sasa amemwagiza amwandalie chakula, mi najua namna ya kuandaa, anamwandalia. Vita ni uzaliwa wa kwanza, kung'ang'ania uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Hapa katikati Esau alimuuzia Yakobo kwa sababu ya njaa, kama mnakumbuka. Lakini vita ilikuwa ni uzaliwa wa kwanza, baraka ya uzaliwa wa kwanza ni kung'ang'ania, unajua. Sasa Yakobo anatengeneza chakula, anapeleka kwa baba yake. Baba yake anamwambia, yes, mbona nikikushika ni kama Esau, lakini ukizungumza ni kama Yakobo? Yakobo akasema mimi ni Esau. Baba yake akambariki baada ya kula. Ameng'ang'ania tumboni, imeshindikana. Amekuja kuuziwa kwa chakula, imeshindikana. Amekuja kuchukua kwa lazima, Esau akiwa kwenye kuwinda. Sasa hapa Yakobo amefanikiwa kwa ile baraka ya kung'ang'ania. Mwambie mwenzako baraka ya kung'ang'ania. Wako watu mmefanikiwa kama Yakobo kwa baraka ya kung'ang'ania, lakini sio ya haki. Wako watu wamefanikiwa machoni pa watu kwa baraka ya kung'ang'ania, lakini sio ya haki, sawa sawa na Yakobo. Sitaki kufundisha huko, nataka nisogee tu hapa ninachotaka kuzungumza. Amebarikiwa sana, amebarikiwa sana. Ukienda nyumbani usome, ana ngamia, ana ng'ombe, ana kondoo, ana mbuzi. Hofu ya Yakobo ilikuwa kwa Esau ya kwamba nikikutana na Esau ataniua. Kwa hiyo akagawa makundi ya watumishi wake, kaeni upande huu na nyie kaeni upande huu na nyie kaeni upande huu, ili akitokea upande huu sisi tukimbie, akitokea upande huu sisi tukimbie, akitokea upande huu sisi tukimbie. Akaona bado hafanikiwi. Mstari wa 18 anasema kitu cha tofauti kabisa. Akawapa tena na sadaka ya kwamba wakimuona Esau wampe ili hasira yake ishuke. Lakini kitu cha ajabu, akamtoa mkewe wa kwanza na mkewe wa pili na watoto wake, akawavusha ng'ambo, alafu akabaki peke yake. Alipobaki peke yake, akaanza kumuomba Mungu. Anamuomba Mungu maombi yafuatayo. Oh my Lord, my God. Anamwambia Mungu wa baba yangu, wa babu zangu, anawataja pale. Ukienda kusoma utasikia anawataja, anasema ulisema, uliahidi utatubariki. Anakumbusha ya kwamba Mungu alishasema ya kwamba atawabariki, na tena anasema ulisema utatufanya kuwa taifa kubwa. Biblia inasema hapo mpaka mwisho, anakuja karibia na asubuhi, wanavutana na malaika.
Sasa ngoja nikwambie hatari ya baraka za kung'ang'ania pasipo haki. Alafu naenda kwenye eneo la pili. Malaika wanavutana naye sana. Malaika anasema imefika asubuhi, niache niende, niache niende. Anasema uendi mpaka umenibariki. Hivi kuna tofauti gani ya baraka aliyokuwa anahitaji zaidi ya ile ambayo alichukua na alikuwa nayo? Ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Lakini anasema mpaka umenibariki. Malaika alifanyaje? Mmesoma watu wengi hapo. Alimfanyaje Yakobo? Alimtia ulemavu. Inaeleweka? Alimgusa mguu wake akawa hawezi tena. Alafu akamuuliza swali ambalo aliulizwa na baba yake, wewe ni nani ili nikubariki? Wewe ni nani? Maana yake ya kwamba Yakobo hakuwa anatambulika kwa baraka hizo. Ndio maana malaika anamuuliza, kwa sababu baraka alizokuwa nazo ni za Esau. Mbinguni zinahesabika kama za Esau kwa haki, lakini duniani ziko kwa Yakobo physical. Kama naongea na watu hapa, yaani mbinguni anayehesabika aliyebarikiwa ni Esau, lakini duniani anayeonekana ni tajiri ni Yakobo. Malaika anamuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Anasema mimi ni Yakobo. Alafu akamwambia tangu leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Kwa nini uitwe Israel? Kwa sababu mimi sina agano na Yakobo, nina agano na mzaliwa wa kwanza wa Israel. Mzaliwa wa kwanza ndio anachukua taifa, anachukua identity ya taifa. Ninaeleweka? Kwa hiyo malaika anamwambia sawa, wewe ni Yakobo, lakini leo mimi sitazungumza na Yakobo, nitazungumza na Israel. Kwa hiyo baraka zisizo za haki za kung'ang'ania unaweza ukawa nazo, lakini mambo matatu ni muhimu uzingatie: hazitakufurahisha wala hazitadumu, hazitaleta amani wala hazitaleta furaha. Machoni mwa watu utaonekana ni tajiri, lakini ndani yako ni maskini sana, kwa sababu moyo wako unaugua. Yakobo alikuwa moyo wake unaugua, akisikia Esau anasikia kutetemeka. No, naongea na mtu hapa. Kwa hiyo kuna vitu release viende, neema ya Mungu ikuchukue hapo. Huwezi, huna mali, baki hivyo, muombe Mungu akupe, akuchukue hapo kwa neema yake. Usikolapti, using'ang'anize, usidaiveji haki ya mwingine kuja kwako, usidaiveji haki ya yatima kuja kwako, usidaiveji haki ya mjane alafu ukafurahi. Oh, Jesus. Hawa watu hawapiganagi wenyewe, mayatima hawapiganagi wenyewe, wajane hawapiganagi wenyewe, wagane hawapiganagi wenyewe. Hawa wanapiganiwaga na Mungu, kwa sababu anasema mimi ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Umeingia kwenye vita na Mungu. Utaonekana na magari sawa, utaonekana na manyumba mazuri sawa, watoto wako watasoma international, wakati hao walioachiwa mali wanatapatapa huko sawa, lakini nakwambia hazitakuwa na faida. Acheni kung'ang'ania. Si kwa nini nasikia kuongea tu hapo. Acheni, ruhusuni vitu vingine viende. Kama sio vya upande wako usiving'ang'anie, acha viende, acha viende. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Kutenda haki ni pamoja na kuacha, kuacha, kukubali kushuka, kubali kuonekana machoni pa watu ya kwamba ustahili. Sawa, Mungu akustahilishe. Acha kujipambania. Hapa watu wengi mmekaa sana, mnajipambania mpaka mnazeeka. Acheni kujipambania, acheni Mungu awapambanie. Sina muda tu wa kushuhudia, lakini basi Isaya 42:21. Oh Jesus. 42:21. Jesus, Jesus.
Bwana akapendezwa kwa
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yako. Mungu hapendezwi kwa haki yako, anapendezwa kwa haki yake kupitia Kristo Yesu. Wewe huwezi, narudia tena, wewe huwezi, huna hizo nguvu, huna, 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 huna. Usijipige kifua ukasema nimemweza. Nani uliyemweza? Ameenda kuimarisha nguvu, atakutana na wewe kesho. Usijigambe ya kwamba nimemnyoosha. Yupi uliyemnyoosha? Yupi? Hujui anavyojipanga kwa ajili yako. Acha kushangilia leo kwa sababu kuna mwingine amelia mbele yako. Acha kushangilia leo kwa sababu kuna mwingine amesikia udhaifu kwa ajili yako. Acha kushangilia leo kwa sababu kuna mtu anajiona mnyonge, wewe unajiona una nguvu. Hii kitu niliwaambia watu fulani, kanisa fulani, nikamwambia nyie wazee wa kanisa hapa hawapo, kumbe niwaambia wale wazee wa lile kanisa, acheni haya mambo, acheni kujiona nyie mna nguvu, kwa sababu kila mchungaji akija hapa analia, alafu na akishaondoka mnasema tumemnyoosha. Hamna akili. Wenye akili wanakimbia kwa toba, kwa sababu yule anaweza kukufuta wewe na vizazi vyako. Do you know that? Anaweza kukulaani wewe na vizazi. Kuna watoto wanahangaika leo ni maneno ya wachungaji kwa sababu ya baba zao na mama zao. Usijisifu kuona mwingine anaumia, usifurahi ukapiga makofi kuona mwingine anateseka. Kama ni sehemu ya wewe kumsaidia, msaidie, hata kama utaonekana kimbelembele, msaidie tu avuke. Wavusheni wengine, wavusheni wengine, msing'ang'anie. Basi tu, basi tu. Okay, sawa. Warumi 7:14-15. Oh Jesus, nitakuwa nimemaliza kipengele hicho, niende kipengele kinachofuata.
Warumi 7.
Oh Jesus, ndio Warumi 7:14-15.
Warumi 7:14-15.
Jesus.
Kwa maana kwa Torati ni ya bali mimi ni mtumwa, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana hakuna nifanyalo kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalotenda.
Watu wengi wanafikiri kusema usifanye, usifanye, usifanye ni mwili. Sio kweli. Paulo anasema ninalolitaka silitendi, ninalolitenda silitaki. Kumbe chochote cha kimungu kinaanzia rohoni kwanza. Ndio maana unakumbuka pale juu nilikufundisha habari ya kumtumikia Mungu kwa moyo na kwa roho. Roho yako ikishiba juu ya maagizo, ikishiba juu ya maelekezo, ikishiba juu ya maandiko, ikishiba juu ya uhusiano na Mungu, wewe uko salama. Lakini roho yako isiposhiba, ikashibishwa na vitu, wewe hauko salama. Leo hii formula ya Mungu imegeuzwa. Formula ya Mungu imegeuzwa. Yaani watu anasema hivi, mcheni Bwana. Alafu haya mengine atatuzidishia, si ndio? Nasemaje? Mche Bwana ndio atanisaidia kuangalia. Yaani sisi tulichopewa cha kwanza ni kumtafuta Mungu, alafu haya mengine atuzidishie. Leo tumegeuza, hatumtafuti Mungu, tunatafuta haya mengine. Wenzetu wametuzidi. Ngoja niwaambie hapa kwa mifano, wametuzidi sana. Wale ambao mnasema hawana imani wametuzidi.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo itazidishiwa.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya mengine mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu na haki yake, ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yanakuwa mazidisho. Nyie mmeenda tofauti, mnaenda kinyume. Hamutafuti kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, mnatafuta kwanza mazidisho. Ukienda kwa mganga, walioenda kwa mganga oye, kimya. Haya, mimi nilienda. Amen. Sasa ukienda kwa mganga unatafuta utajiri, kuna masharti.
Before utajiri kuna masharti. Unataka utajiri eh? Unataka kufanya biashara eh? Wateja waje wengi eh? Utatakiwa kufanya 1, 2, 3, 4. Baada ya kufanya hayo ndiyo utajiri unakuja. Kinachotangulia ni nini? Ni kumcha Bwana. Sawa sawa na ule mstari, ni kwanza wanatafuta kumcha Mungu na haki yake kwanza, Mungu wao. Wakishamaliza ndio wanaenda dukani kufungua duka. Wakienda kufungua duka, Mungu wao anakuja dukani. Hawaanzi dukani ndio wakaenda kwa Mungu wao. Hao ni watu wanaitwa wasio na dini. La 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 wale. Unanielewa? Unanielewa? Wanaanza na Mungu ndio wanaenda kwenye vitu. Hawaanzi na vitu ndio wanaenda kwa Mungu. Wanaanza na Mungu alafu ndio vitu. Wanaanza na haki kwanza ya Mungu, sio haki yao, alafu ndio vitu. Ukienda nchi moja inaitwa Dubai, huko wanamiliki mafuta na visima, wako misikitini muda wote, wanaswali, hawana time ya kutafuta fedha, inaingiaga yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu kwanza, Mungu wao. Nyie Wakristo, yani Mungu wenu, yani leo hii Mungu, mafuta yana nguvu kuliko Mungu. Receive ina nguvu kuliko Mungu. Pokea ina nguvu kuliko Mungu. Hey. Hey. Nyie. Haya, sijui tuendelee. Lakini kama mchungaji wenu naona hatari. Naona hatari. Haki ya Mungu ikakosekana, ikapatikana haki ya mtu, huyo mtu anataka kuabudiwa kama Mungu. Yaani Mungu akikuneemesha, alafu usipojua umeneemeshwa na Mungu, wewe unakuwa Mungu mtu. Na ndio hatari iliyolikumba kanisa leo. Yaani kuna watu wamegeuka, wao ndio waabudiwe, wao ndio ibada, sio Mungu tena, wao. Si Ebeneza, tunamshukuru Mungu, sijui kama ipo huko nyinyi amniambie, lakini mimi sijui. Yaani mzee fulani asiposema hamna kitu kinaenda. Yaani mkipanga hapa tunatakiwa kupiga rangi, I say sasa mbona wazee hawapo, mzee fulani hayupo? Yaani mtu anakuhesabia mbona fulani hayupo, ndo Mungu wake huyo wa kwanza, wa pili hayupo, I say na watatu hayupo. Yaani haoni kama Mungu, presence ya Mungu ipo na inaweza ikaendelea kufanya kazi, lakini anaona watu asione Mungu. Yaani ndo hatari ya sisi kubarikiwa alafu kwenda kwa Mungu, before sisi kwenda kwa Mungu alafu kubarikiwa, ndio hatari. Kwa hiyo mtafuteni Bwana na haki yake. Wafundishe watoto wako kumtafuta Bwana na haki yake. Fundisha jamii yako kumtafuta Bwana na haki yake. Nitawapa mfano mchache tu. Kwani namalizia ndo mwisho. Mimi nina kiimani kidogo sana. Kwa hiyo ninatamani wanangu wakibebe, kwa sababu najua vita ya wao na miungu ya kwetu hawataweza, hawezi kushinda, hawatoboi, ninajua. Kwa hiyo ninatamani ni waadapt kile kiimani kidogo nilicho nacho. Kwa hiyo huwa nikipewa chochote, yani nikipewa chochote kama kimefika nyumbani, wakipokea lazima waombee, na wakiombea, mimi before kuombea nitawaambia hichi Mungu ametupa, niko hapa, tangulia nyumbani, nenda na furushi, alafu wewe waambie tu Mungu ametupa, alafu usikie kinachofuata ni nini. Lazima wamshukuru Mungu, kwa sababu najua wakisema waende wenyewe watafeli. Wafundisheni watu wa nyumba zenu kumcha Bwana na kumtafuta Mungu na haki yake. Acheni nyie mna impact kwenye haki za ubinadamu ambazo haziwaneemeshi. Nitawapa hesabu ndogo tu, sio kwani leo I say ada ndogo leo ya shule nzuri ni 1,500,000. Ada ndogo yako madarasa mangapi? Madarasa 9, sio 7, ni 9.
Anaanza na pre sijui, alafu anakuja sijui nini nini, alafu standard 1, alafu before standard 1 kuna mawili, si huko? Kuna middle na pre. Weka nayo, yani ni ya kutosha. Ukiweka milioni 5, 1,500,000 mara 9, utajua umeinvest kiasi gani kwa mtoto wako mpaka amalize form 4, darasa la saba. Alafu nenda form 4, form 1 mpaka form 4, piga hesabu, alafu weka 5 na 6, piga hesabu, alafu nenda chuo, piga hesabu. Huyu mtoto kuja kuajiriwa kama mwalimu umemdimoti. Yaani ukimwambia habari ya unesi umemuonea, kwa sababu uwekezaji ulioweka ni kiwanda, yaani ni mamashine umenunua yako hapo makubwa, sio mashine ndogo, mamashine. Yaani una kiwanda nyumbani, yaani ubongo wake ni kiwanda, si unaeleweka? Lakini hana Mungu. Sijui ninaeleweka? Yaani uwekezaji ni kiwanda kabisa, sio cha cherehani. Achana na ile enzi yetu eti kiwanda cherehani moja ni kiwanda, achana na ile. Yaani unatembea, yaani mwanao hili lote ndo amejaza yeye kwa miaka ambayo amesoma, hana Mungu. Alafu unamwambia mwanangu, unashindwa kazi hata ya kusogeza zege. Zege ipi kwa investment umeweka ndani yangu? Hivi sasa hivi simu gani mpya iliyotoka ni nini? Ile ina macho matatu mnaita nini? iPhone nini? 3 sijui, mimi sizijui sana. Kuna mtu ana iPhone mpya anampa mtoto wake achezee game. Yaani umepata iPhone mpya hii ya juzi hiyo, alafu mpe mtoto achezee game. Yuko mzazi wa namna hiyo? Mpaka izoezoe mikono. Kwanza yeye mwenyewe akiishika lazima afute. Ndivyo watoto wetu tumewekeza leo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumeinvest kwa maarifa makubwa, alafu wanataka kuenenda katika namna ya giza, hamna matokeo. Mi siwalaumu vijana, nawaambia ule ukweli, siwalaumu vijana, hawajaelekezwa vya kutosha. Anachoona shortcut ni nini? Ni bangi. Anachoona shortcut ni nini? Madawa ya kulevya. Anachoona shortcut ni nini? Yaani anaona njia ya karibu ni hiyo, kwa sababu anaanza kupiga hesabu, yani hata ada tu niliyolipiwa ni kazi nikifanya kwa mwaka haitoshi. Si inaeleweka? Umwambie fagia banda la kuku, anakuuliza mama, trei shilingi ngapi? Si inaeleweka? Watu wa Mungu, wapelekeni kwa Mungu kwanza. Mimi nawaambia hatari inayowazunguka, nawaambia ili watende haki, ili wajue kuifuata haki ya Mungu, lazima wamjue huyo Mungu. Sasa nyie mnalea watoto kama mayai. Yaani sasa hivi kuna vijana wameachwa wanaangalia video kwa sababu wametoka shule. Wazazi nyie, basi bwana, basi mimi nikiwa sipo nitakuwa nimesema na nitakuwa sina deni. Yaani huko leo sasa hivi kuna kijana yuko na amelipiwa kifurushi nyumbani, amerudi likizo, kifurushi chote kimelipwa, DSTV imelipwa yote. Kwa nini watoto wako nyumbani wasisumbue sumbue, wasiharibu haribu vitu? Hawana Mungu. Nyie haya, nachokipanda mtakivuna, na bahati mbaya ya Mungu hauondoki, ufi wewe, ufi leo wala kesho. Kuna wazazi wanaomba kufa, hutakufa, akutesetese kwanza uelewe, ufi leo wewe. Habari ya kufa sahau, wewe ushakatiwa rufaa wewe. Utaona yale uliyoyapanda. Unamwachia nani amsumbue huku duniani? Yaani nani ateseke naye? Ndio kuna vijana mmoja anasema, wewe mzee, ujana wako umekula na nani, uzee wako uje kumalizia kwangu? Ngoja wakutesetese, wakukimbize kimbize, pressure kila siku, pressure, pressure, pressure. Wewe mnawaambia watoto mtatuua nyie, hamfi, na wanajua hutakufa. Naeleweka sijui? Wafundisheni watoto kwanza wajue habari za Mungu. Hawataona ajabu kufanya hicho kidogo unachomwambia.
Kwa sababu anajua Mungu alianza na vitu vichache vichache, vidogo vidogo. Huko shuleni wanafundishwa mahesabu, wanafundishwa masayansi, wanafundishwa mahistoria, wanafundishwa sijui manini, madude makubwa makubwa, alafu uje uwaambie kuanza kidogo bila Mungu, utachelewa sana. Okay, sawa, muda umetosha eh? Haki ya Mungu. Okay, natamani tusogee kipengele cha pili, lakini sijui nifanyaje. Bwana Yesu nisaidie. Kipengele cha pili, kupenda rehema. Kupenda rehema. Kupenda rehema. Kwenye ile Mika sura ile ya 6 mstari ule wa 8 anasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na pili kupenda rehema. Niko kwenye kipengele cha pili, kupenda rehema, cha Mika 6:8. Hivi mtu akikuuliza rehema ni nini ungejibuje? Alafu nisogee mbele. Yaani unaulizwa hivi rehema ni nini, ungejibuje? Unavyofahamu. Safi hapo, yani kijana umejiongeza. Nisaidie, wape watu maiki wanisaidie. Rehema ni nini? Kuna neema na rehema. Ni maneno ambayo yanafuatana sana. Neema, rehema. Neema, rehema. Wengine wameitwa kwa majina hayo rehema, wengine wakina Neema. Safi. Mama ananisaidia hapa. Amen. Uturehemu. Okay. Rehema inatokana na msamaha ambao tunasamehewa pasipo sisi kustahili. Okay. Umenikumbusha kawimbo. Kwa ajili ya mateso ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Aisi. Haya, sawa. Amesema ni msamaha unaotokana, rehema ni msamaha unaotoka kwa Mungu pasipo sisi kustahili. Mwingine unasema rehema ni nini? Hamna mwingine? Kwa hiyo aisi hapa, asante sana katibu, hata umeokoa jahazi. Amen. Mnaandika nini? Ni huruma ya Mungu juu yetu katika mahali ambapo tulistahili kuadhibiwa, yeye ametuhurumia tusiadhibiwe. Mwingine? Rehema. Na nyinyi mnatuimbishaga nyimbo. Rehema ni nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siko mbali na picha. Rehema ni kama msamaha ambao unapewa ambapo hustahili. Tunaingia mbele za Bwana kuomba rehema, maana yake ni maombi ambayo tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupa hiyo rehema, anatupa msamaha.
Okay, sawa. Okay. Sasa ningekuwa nimeandika na yasoma hapa ndo ningeweza kufanya difference. Tofauti. Hivi kuna tofauti ya rehema na toba? Nataka ili nikizungumza tuelewane. Kuna tofauti kati ya rehema na toba. Kuna tofauti kati ya rehema na toba. Ipo? Eh? Eh? Ipo. Nisaidie. Mimi nilikwambia before anaongea, Nilikwambia tukimaliza huu mwezi wa mafungo, ukiwa vile ulivyokuwa umechagua. Amen.
Rehema ni uwezo wa Mungu kwa wanadamu kuachilia msamaha,
Mhm. Ehe.
lakini toba ile kitendo cha mtu kwenda Mwenyezi Mungu kumsihi aachilie msamaha.
Mhm. Okay, sawa. Sasa kumbe, before sijarudi kule, kumbe rehema ni msamaha Mungu atoa pasipo mtu kuomba. Yaani Mungu amekuachilia, amekusamehe. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauna sababu umeeleza. Yaani ni yeye Mungu tu amekuangalia akasema huyu ni mwanangu. Basi. Toba ni kile kitendo cha wewe kwenda kujieleza kwa Mungu vile umetenda na kuhitaji kusamehewa. Lakini rehema ni kitendo cha Mungu mwenyewe kusamehe. Sawa? Ni msamaha bila sababu. Ningeeleweka kusema hivyo? Yaani huwezi kusema nimekukosea, hana, yaani huwezi kueleza, yaani umesamehewa. Yesu Kristo alichokuja kukifanya cha kwanza ni kuachilia rehema ya Mungu juu ya mwanadamu. Kila akubalie, amkubalie Kristo, amerehemika katika Kristo, sio kufa, yaani amesamehewa. Hana muda wa kutakiwa kueleza nini amefanya, hana muda wa kueleza makosa yake, hana muda wa kueleza hali yake. Yaani kile kitendo cha kusema niko hapa, mimi ni mwenye dhambi, basi Mungu anatangaza rehema zake kwenye kila eneo. Damu yake inaenda inadondoka papa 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 papa, inakusafisha. Lakini toba ni kitendo cha mtu kwenda. Sasa hapa anasema kupenda rehema. Hawezi kupenda rehema kama hujatenda haki hapa juu, si inaeleweka? Lakini kama hujamtumikia pale juu, namba 5, namba 4, kwa moyo na kwa roho, na kama hujampenda, na kama hujajua njia yake, na kama hujamcha, rehema kwako haipo. Huwezi kupenda rehema. Kupenda rehema ni kuruhusu kuwaachilia watu wengine, wewe sio Mungu kama mwanadamu, ni kuruhusu kuwaachilia watu wengine kwa usalama wako pasipo gharama ya usalama wao. Yaani kuna mtu anapenda tu wewe uharibikiwe, wewe upambani naye kumuuliza kwa nini unataka mimi niharibikiwe. We kila anachofanya unamwambia Mungu anajua, mimi nimeachilia, sina time na wewe, naendelea na mambo yangu. Huwezi kuachilia ukaendelea na mambo yako kama huku juu hukuwa sawa. Ninaeleweka? Kwa hiyo kupenda rehema ni mtu asiyependa kufight, kupambana, kupambana kwa kujipambania au kupambaniwa. Yaani ni mtu ambaye nono hawa watu sasa kwenye zile nini mnasema zile nini za watu, aina za watu zile nne. Sasa sijui hawa mtawaweka wapi? Personality sijui mtawaweka wapi, aiba sijui, lakini ni mtu ambaye nono. Yaani kuna mtu anasemaga mimi Mungu atanilipia. Huyu hapendi rehema naye, anayetaka kuwashtaki watu kwa Mungu. Yaani ni mtu anasema basi nimekusamehe, sitaki malipo ya Mungu wala ya mwanadamu, we nenda, endelea mbele na mimi naendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yangu. Kitendo cha mimi kupambana na wewe kinaniharibia mahusiano yangu na Kristo na Roho Mtakatifu ndani yangu. Kutunza Roho Mtakatifu na Kristo, nimekurehemu. Kwa hiyo huna mabishano wala huna malipo. Wewe umeachilia. Sasa Yesu hapa neno la Mungu linasema upende kuachilia, wakati mwingine pasipo sababu. Ukifikia level hiyo, ndoa ziko salama, biashara zipo salama, kazi ziko salama, kanisa liko salama. Kwa nini? Kwa sababu watu hawataki kufanya kwa sababu ya kurejeshewa. Wanafanya kwa sababu ya vile wamehitajika kufanya.
Sijui kama nimeeleweka. Nimeeleza sana eh? Okay, sawa. Hosea 6. Hosea 6:6. Kuna pointi yangu moja imenidondoka. Lakini kwenye Hosea 6 utaniambia ni mstari wa ngapi? Niangalizie, unasema hivi: maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Ni Hosea 6, lakini mstari wa ngapi nimeudondosha? Nimekoti tu maandiko. Hosea 6. Hosea 6:6 eh? Asante sana. Anasema lakini, hebu rudia kusoma.
Maana nataka fadhili,
Maana nataka fadhili wala si sadaka,
wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Na kumjua Mungu. Sadaka ni ofa, si ni sawa? Sasa hapa anasema nataka fadhili. Fadhili inatokana na rehema, yaani fadhili haiwezi kutokea kama rehema haipo. Mungu hawezi kukufadhili nje ya rehema ya kwake, kwa sababu nje ya rehema ya kwake hautoshi kufadhilika. Kwa hiyo tunapokea ufadhili wa Mungu katika rehema ya Mungu. Sasa kama tunapokea ufadhili wa Mungu katika rehema ya Mungu, Mungu anasema nataka fadhili kuliko sadaka, yaani ufanye pasipo kutarajia kupewa. Hivi Ukristo umekuwa rahisi? Yaani mama, pale unapopitia Mungu anataka uachilie, sio kwa sababu umeomba kwa msamaha, sio kwa sababu umeambiwa baby nisamehe, nilikukosea. No, unatakiwa kusamehe hata bila kuitwa baby. Ni rahisi eh? Rafiki yangu mmoja akasema, ai, sio mwanamke wa kuishi naye kwa akili. Yule mama aliambiwa nipakie begi. Jamaa akapaki, mama akapaki begi. Akasema huyu baba ngoja nimnyooshe. Hanijui vizuri. Akachukua maji akaloanisha nguo zote. Baba kala zake nini hizi mnaita za mazoezi ya asubuhi mnaziita nini? Track. Kala track na t-shirt yake, kachukua gari yake, anawahi kwenda Arusha. Akifika pale atabadilisha nguo aingie kwenye meeting. Mama akasema wewe unijui wewe. Akachukua nguo akazitia maji afu akaweka kwenye begi. Jamaa akafika Arusha anafungua begi. Nguo ya kwanza imeloa. Ya pili imeloa. Ya tatu imeloa. Anapiga simu, mama mimi nguo zangu umezifanya. Anasema mimi nilifunga begi mume wangu vizuri kabisa. Unajua anatakiwa kuingia kwenye meeting. Kwa hiyo meeting hapo ndio ishaharibika hivyo. Kama ana presentation ana zero kubwa yenye masikio yani. Kwa hiyo rehema sio unataka kwa sababu unafadhili. Oh, mama noma eh. Hey, mama wana akili nyingi. Yaani wangekuwa kwa baba mimi ningewaambia acheni kucheza na hao watu. Sio wasaidizi hao, wana ubongo zaidi ya wakwako. Wewe ukishika simu tu inatosha simu. Mwenzako ana simu, ana mtoto, ana nini, ana nini, na mboga haziungui. Wana akili nyingi hawa, wasaidizi wana akili nyingi kuliko bosi. Kwa hiyo rehema ni kile kitendo cha kuachilia kwa kufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa neno la Mungu linasema nataka fadhili na si sadaka. Watu wengi wamemjilia Mungu kwa vitu, wakifikiri Mungu anahitaji vitu sana. Watu wengi wamemjia Mungu kwa mbwembwe za aina nyingi, wakifikiri Mungu anahitaji mbwembwe hizo. Kwenye amri mpya anasema mpende adui yako na umuombee. Asante sana. Hivi unamuombeaje adui na kumpenda kama hujamrehemu? Ha, we! Hey. Kienda kule pwani unavaliwa na kanga. Mungu si mwanadamu, yani asubuhi Uswahilini. Mungu si mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya pain.
Sasa Mungu anataka to control pain. Mimi napenda Mungu kwa sababu anafanya vitu kwa afya ya mwili na afya ya roho. Yaani formula za Mungu zote, afya ya mwili na ya roho. Usipobeba uchungu ukasamehe, ukawa moyo wako umeachilia, magonjwa hayatakuja. Yaani ukitaka kujua huyu mtu ni wa kusamehe huyu au mtu sio wa kusamehe, muangalie usoni. Ukiona ndita ndita nyingi hivi, huyo noma huyo. Yaani ngozi kama vile imechorwa mistari hivi, haiwezekani. Huyo sio mzee, uliza umri. Akikwambia 40 30, unajua ana shida sana huyo, amebeba moyoni vitu vingi, mgonjwa. Kwa hiyo unapoongea naye ujue unaongea na mgonjwa anayehitaji matibabu. Halo. Kwa hiyo hapa anasema kupenda rehema. Sasa nakutajia vifungu, alafu utaandika, alafu nitavisema vichache kwa sababu ya muda wangu. Viko vingi. Isaya 16:5, Isaya 16:5, Isaya 54:7, Isaya 54:7, Isaya 63:7, Mathayo 5:7, Mathayo 30, Mathayo 23:23, Mathayo 23:23, Warumi 10:30-31, Warumi 12:8, Warumi 8:1-2, Waefeso 4:4-5, Waefeso 4:4-5, alafu 13 na 14, Wakolosai 3:12-14. Nimesema haraka. Ukisikia watu wananung'unika ujue hawajasikia. Okay. Nianzie wapi? Isaya 16:5, Isaya 54:7, Isaya 63:7, Mathayo 5:7, Mathayo 23:23, Warumi 11:30-31, Warumi 12:8 na Warumi 8:2, 8:1-2, 8:1-2, alafu Waefeso 4:4-5, yaani Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 4 na wa 5, alafu wa 13 na wa 14, alafu Wakolosai 3:12-14. Okay, sawa. Naomba niisome michache tu kwa sababu ya muda. Shabiri nisaidie Isaya 18, 16:5, alafu Waefeso 4:4-5, 13, 14.
Waefeso 16:5 maandiko yanasema, na kiti cha enzi, Isaya 16:5, na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema, na mmoja ataketi juu yake katika kweli, katika hema ya Daudi, akifanya hukumu, akitaka sana yaliyo haki, mwepesi wa kutenda haki.
Isaya. Hey. Rudia tena.
Na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema,
Na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema. Ipi?
Na mmoja ataketi juu yake katika kweli.
Hiyo rehema inaketi kwenye kiti cha enzi kutoka kwenye nyumba ya Daudi. Yesu kama rehema alitokea kwenye ukoo wa Daudi, akakaa katika kiti cha rehema cha haki ya Mungu, ili sisi tukae katika kiti cha rehema cha haki ya Mungu. Hatuwezi kukaa kwenye kiti cha rehema cha haki ya Mungu nje ya Yesu, ambaye katika yeye ndiye rehema yenyewe. Huwezi kurehemu nje ya Kristo, ambaye Kristo ndiye rehema yenyewe. Kwa hiyo sisi tunafanyizwa na tunaweza kurehemu watu, kuachilia na kupenda, kuachilia, kupenda, kuachilia watu kwa sababu ya Kristo aliye ndani yetu, aliye ni pendo la kuachilia dhambi. Kwa hiyo Isaya alikuwa anatabiri habari za Kristo ajaye, Na kile Kristo anachokuja kufanya na makusudi ya ujio wake. Ndio maana anasema litachipuza katika hema ya Daudi shina, na shina hilo ni nani? Ni Kristo. Juzi nilikwambia mimi sikufundishi Biblia na kufundisha neno la Mungu. Biblia ina season, ina majira, ina agano la kale, ina agano jipya, lakini neno la Mungu halina agano la kale wala jipya. Unaweza kulisoma agano la kale kwenye agano jipya na agano jipya kwenye agano la kale. Hilo linaitwa neno la Mungu. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Sasa ili wewe uweze kuachilia na kupenda kuachilia, sio tu kuachilia na kupenda kuachilia, lazima Kristo awe na nafasi. Yaani kuna vitu toka tumeanza hatujai kumkwepa. Mimi natafuta kona ambayo tunaweza kuachana naye, labda tunaweza kupata haki sehemu, haipo. Yaani huwezi nje ya Kristo, huwezi, huwezi. Yaani ukisema mimi ni mlokole, ni mlokole pamoja na haya. Ukisema mimi ni Mkristo, ni Mkristo pamoja na haya. Ukisema mimi ninataka kufanikiwa katika Ukristo, ni pamoja na haya. Ukisikia tena ukiwa una safari ya mbinguni, ndo hatari zaidi. Unajua kuna wengine wa Kristo ila wanaishia hapa hapa, hawana time ya huko. Wenyewe wakibarikiwa, wakifanikiwa, wakiponywa, wakipewa watoto, kazi yake imeisha. Habari ya parapanda hiyo ni kitu kipya, na wanahitaji kushawishiwa ya kwamba kuna siku ya mwisho. Wenyewe wanaamini mwisho ni mwisho wa ufahamu. Wapo, yaani hawana time ya mbinguni. Hiyo ni injili mbovu kwao ya mbinguni. Injili ya kwao wanayohitaji ni ya kubarikiwa, kuinuliwa, kutetewa, kupiganiwa, kutajirishwa. Lakini habari ya utakatifu ni kujitesa. Halo, halo, mwambie sasa, jina ulilobeba linakulazimisha. Kuna jamaa mmoja kwenye Biblia mimi nampenda. Namalizia. Okay. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Sikumbuki jina sasa, ishakuwa mambo mengi. Lakini yule jamaa aliangalia akaona Yesu hii dili, hii dili. Kama wengine ambavyo wanaona injili ni dili, dili. Akaona Yesu ni dili. Akamwambia, nini nyie mnahangaika na yule jamaa? Nipeni hela. Mimi nawakabidhi, yaani mimi nawakabidhi faster. Akaona kweli vingapi? Vipande 30. Hivyo mbona vidogo, tuko wengi hapa na sadaka za makuhani. Akampa. Akasema si huyu hapa. Chap chap kwa haraka. Sasa akaondoka kwenye kundi la wenzake, si mmoja kiongozi aishashikwa huku, Kristo ameshashikwa, watu wanahaha. Ya akaenda huko ajichanganye. Sasa kila akijichanganya akitembea anasema hata huyu sio wa kundi lile. Yaani kule kujichanganya tu mwendo anasema huyu wa kundi lile. Akashindwa. Wakamwambia hivi wewe sio ile kusema tu, wakasema haki ya kweli hata kusema kwake. Yaani anazungumza kama wale wale. Akaona hapa ishakuwa noma. Akaenda akaanza kusema baba. Kwa hiyo yaani Ukristo tu ulionao unakulazimisha wewe kupenda kusamehe. Ninaeleweka? Isije yakakukuta ya kwanza kusema baba baba. Sasa ukiangalia movie ya Yesu ndio utacheka. Jamaa limekaa kwenye liukuta, baba baba, lizee lituzima na ndevu. Naita baba pale, wapita njia labda wanajiuliza huyu anaita baba gani huyu? Anataka kuzaliwa tena huyu? Hana wajukuu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakuwa ni afya yako. Wakolosai tunamaliza, alafu simama. Ukiwa na muda usome. Sasa sijui natoa maandiko mengi hivi, huwa mnasoma kweli? Tatoa homework hapa. Mimi na mashaka. Na mashaka. Wewe mnapitia kweli? Kabisa, wangapi huwa wanapitia? Sasa mtu mmoja akanipigia simu. Sasa mchungaji, siku hizi mnarusha YouTube. Ila unataja vifungu visomi. Sasa nilikuwa nakusikiliza nikamwambia huna Biblia. Nataka mimi nipige kila kitu. Napiga mfungo, napiga kusoma neno.
Hivi na kusoma tena hivi vingine. Okay, malizia Wakolosai.
Wakolosai 3:12 mpaka 14.
Ndio.
Maandiko yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema.
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni. Kwa hiyo saini mojawapo ya mtakatifu ni rehema. Oh, mwangalie jirani yako, mwambie da, naona rehema ni saini mojawapo. Kwa hiyo achilia watu, achilia watu wasikutese, achilia watu waende, usiwaweke. Yaani nafasi ulionayo ndani yako ibaki kwa vitu viwili: Kristo, Roho Mtakatifu, neno la Mungu. Basi vingine viache viende. Yaani mimi nakufundisha vitu ambavyo hutapima pressure, viache viende. Watoto wana shida, mkabidhi Bwana. Ukiwafikisha mwambie mimi najua lini. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu nimekufikisha kwa sababu nimekuamini. Tukiwa Compassion kuna mstari tumeushika sana. Mchukue mtoto huyu kaninyonyeshe, alafu inasema nami nitakupa ujira. Naeleweka? Yule jamaa aliyoongoza wana wa Israeli, yani mama yake alilipwa kwa kumnyonyesha mtoto wake. Yaani mtoto wa kwako hajachinjwa na ukaajiriwa ukapata kazi na ukapata fedha. Peleke kwa Mungu. Mungu anamjua na Mungu anajua hatima yake. Una shida, ipeleke kwa Mungu. Wewe achana na wewe, unajaza mpaka unaonewa huruma. Ya kazini, ya kanisani po, ya watoto po, ya mtaani pap, ya vikoba pap, ya biashara pap. Utaponea wapi? Yaani wapi salama yako? Usalama uko wapi? Usalama uko wapi? Wale waimbaji wakaimba usalama uko wapi? Hamna. Usalama ni kwa Kristo. Ninakusisitiza kwa Kristo, ninakusisitiza kwa Kristo. Mungu akitupa neema, kesho tutasogea kifungu cha pili, cha tatu. Yes, si ni sawa watu wa Mungu? Simama kwa miguu yako. Unajua, wakati mwingine mimi mwenyewe ninaenda nyumbani najiuliza maswali yani magumu. Inawezekana hata na wewe unajiuliza yani magumu, yani ilikuwaje? Mbona nimeteseka sana, yani nimehangaika, afu leo hii najua nakuja kujua siri yani nyepesi, hazinihitaji hata kuteseka. Yani nimepambana, yani nimepambana, nimepambana, sio mchezo. Leo hii Mungu ananifungulia siri ambazo yani ni very simple, hazina gharama. Leo hii ukiniambia toa sadaka ya ukombozi, sijui ukombozi wa nini? Oh, we nikanue maembe wanangu wale kabisa, yani upi? Yani upi? Si kuna level wanasema mlikuwa watoto. Kuna level ya utoto huo ya kuhangaika, kutambaa, kushika kiti, kushika sufuria, mama anasema utaanguka, lakini tukishasimama tumesimama. Mfungo huu unataka kukusimamisha. Uache kugusagusa, ujue unatembea. Na mimi ninamuomba Mungu kama ananipa neema ya kuingia mwakani na nikawepo mwakani, nione washindi, nione washindi, nione washindi, nione washindi. Siogopa nazi. Yaani nikikuta hela barabarani mimi naokota naenda kununua vitu, sababu hela mimi natafuta. Halo? Sio naogopa eti kwamba imetambikiwa na nini, si inaeleweka. Yaani kuna level unafikia, kuku akichinjwa nyumbani kwako wamekuletea nyama buffet chap faster, unachemsha, unanyonyoa, unapiga.
Sikwambii hivi kama hujamwamini Kristo, usijaribu. Njoo uombe watu hizi. Njoo uombe watu. Ay, Jesus. Lakini ninasema haya kwa upendo, yaani ninaona namna Mungu anatuchukua hatua, ninaona. Mimi ninaona. Sijajua leo tuko siku ya ngapi, lakini mimi sio rahisi, sio rahisi. Lakini leo nasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ni tarehe 31 na mimi natamani kuokoka tena. Yaani tarehe 31 niokoke tena. Ninapoingia mwaka mpya niokoke tena.